Nimekubaliana na county government na hawa MCAs wetu ya kwamba tunaweka barabara mpya kilomita 100 hapa Nairobi. Munaona ile kazi inaendelea hapo Valley Road, munaona kazi inaendelea Ngong Road, munaona kazi inaendelea sehemu tofauti tofauti ya Nairobi. Nimesema ya kwamba Nairobi hii hatutaki barabara ya matope na barabara ya vumbi. Hii Nairobi lazima tuitengeneze iwe city. Nyinyi mnanielewa? Na nimekubaliana na hawa MCAs, nimeambia kila MCA anipatie barabara katika ward yake, tutengeneze hiyo barabara, watu wa Nairobi waishi sawa sawa. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Ya tatu, nimekubaliana na hawa MCAs na county government ya kwamba pia tutawakisha mataa. Mataa nyingi imezimika hapa Nairobi, na kwa sababu hiyo sehemu nyingi iko hatari ya viongozi ama wananchi, wafanyabiashara na residents ya city. We are going to light up the city of Nairobi and we have a plan on how we are going to do it. Kwa sababu vile tunataka kubadilisha Kenya, ndio lazima tuanze na kubadilisha Nairobi hii. If Nairobi does not change, Kenya will not change. This is the face of our country. This is the capital city of Kenya. And that is why I have taken up the responsibility. Even after we have done everything else, we must sort out the city of Nairobi. Ile safari ya kutoa Kenya third world kupeleka first world haiwezi kukamilika kabla hatujasafisha Nairobi, kuweka mataa Nairobi, kuweka barabara Nairobi na kuondoa takataka Nairobi.